Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani. Ebana, hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli kufuatia kifo cha moja kati ya watumishi wa kanisa la Masanja Mkandamizaji. Hapa namzungumzia katibu wa Masanja Mkandamizaji. So tetesi zilikuwa ni nyingi, watu wengi wamezungumza mambo tofauti tofauti, ila kilichokuwa kimekosekana ni tamko kutoka kwa jeshi la polisi ama tamko kutoka kwa mamlaka kwa sababu porojo zilishakuwa ni nyingi. Sasa good news ni kwamba hii leo bwana kamanda wa polisi mkoa wa Daresalaam ametafutwa na tayari amekwisha tolea ufafanuzi suala hilo, au sio bwana? Amezungumza, ameongea kila kitu. Kamanda wa polisi kanda maalum Daresalaam anaitwa Jumanne Muliro na alitafutwa na kipindi cha Clouds FM. Hapa naizungumzia Leo Tena, ambao hawa bwana wao huwa hawataki kabisa wewe upitwe na habari zote ambazo zina kiki ama zina trend katika mitandao ya kijamii. So mimi nataka nikupe time umsikilize kamanda wa polisi alipokuwa akifanya mahojiano na Leo Tena. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kamanda amekiri kuwepo kwa mawasiliano kati ya kijana aliyejinyonga na mke wa Masanja Mkandamizaji, na amesema kuwa siku moja kabla ya tukio mke wa Masanja na mama mmoja walienda nyumbani kwa kijana huyo ili kumweleza kuwa yeye ni mke wa mtu, asingependa SMS anazomtumia na hata hayo mahusiano ambayo jamaa alikuwa akiyataka kuwa haiwezekani kwa sababu tayari yeye ni mke wa mtu na angependa aheshimu hilo. Kamanda wa polisi amesema kuwa bado wanaendelea na uchunguzi, japo uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa kijana amejinyonga. Bana, mambo ni mengi sana. Msikilize kwanza kamanda huyo hapa, alafu mimi nitarudi kwa ajili ya kukusomea maoni sasa ya Watanzania, wao wanasemaje. Kamanda Muliro huyu hapa, take time msikilize, lakini nakuomba nikukumbushe pia usubscribe channel hii ili usiwe unapitwa na story za burudani kama hizi, story zote za kibongo. Msikilize kamanda, narudi.
Ni kweli huyo mtu amepoteza maisha, lakini ni kweli pia mazingira yeye kupoteza maisha yanaonyesha amejiua kwa kujinyonga. Lakini pia ni kweli kwamba uchunguzi wa unaonyesha mawasiliano kwa njia ya simu kati ya yeye aliyepoteza maisha pamoja na mke wa huyo anayedaiwa alikuwa ni mke wa Masanja. Mawasiliano ambayo yalikuwa yanaonyesha huyo marehemu akiwa anaomba mahusiano ya kimapenzi na huyu mtu ambaye nadaiwa ni mke wa Masanja. Lakini ni kweli pia siku kabla ya tukio mke wa Masanja akiwa na mama mwingine walikwenda nyumbani kwa marehemu kumweleza kwamba yule mke hataki message za namna ile na hataki mahusiano na yeye, swala ambalo wao walilitimiza na wakaondoka zake. Lakini ni kweli pia yule mtu alifadhaika baada ya kuelezwa wazi wazi kwamba yeye yule mke wa Masanja ni mke wa mtu na yeye hataki mahusiano naye. Sasa mtiririko wa visa hivyo unatoa nafasi ya kutokuwa na shaka na mazingira ya kifo kile, kwa mtu huyo bila shaka atakuwa amejinyonga kwa sababu mbalimbali za fikra zake au sababu nyingine yoyote. Lakini hata hivyo, pamoja na mazingira hayo, bado jeshi la polisi haliwezi likaishia ushahidi wa awali ambao umeonekana. Mwisho huwa ni kufanya uchunguzi wa kitaalamu, wataalamu wa miili inayotokana na mtu kupoteza maisha wanaojulikana kama mapathologist. Pathologist ana nafasi kubwa sana ya kujua cause of death, yani chanzo cha kifo ni nini. Kwa hiyo tukicorroborate na tukiunga mkono na ushahidi, basi sisi tunakuwa kwenye nafasi nzuri sasa za kujua kifo kilitokana na nini. Nimekueleza sisi vitu Vya awali tulivyoviona havionyeshi.
Okay, hayo ndo maneno ya kamanda bwana. Baada ya sintofahamu ya muda mrefu, nadhani hapo ametuweka sawa. Sasa tuende kwenye comment za wadau, lakini kabla hatujadondoka kwenye comment, kuna kitu muhimu sana, hebu ngoja kwanza tukicheck. Na huyu ni Mwijaku. Mwijaku bana naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wametoa maoni yao kuhusiana na sakata hili la kifo cha huyu mfanyakazi wa Masanja pamoja na hizi tetesi ambazo zinatajwa. Mwijaku kupitia Insta story yake ameandika, pole Masanja, na wakumbusha vijana, oeni wanawake wenye ustahimilivu na uvumilivu kama mke wangu, asiye na tamaa za kijinga za ngono zembe. Sema na waonya mie, mtu akinichezea kwenye utamu wangu hata kama anajiua, yani nitamfufua na muua tena na namfilimba ndo azikwe. Bwana, huyo ni Mwijaku. So mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli huko kwenye mitandao ya kijamii kufuatia sakata hili bwana, lakini watu wengi sana wameonekana kumkosoa Mwijaku na kumnyoshea sana kidole kutokana na yeye kuleta masuala fulani hivi kama ya utani na kutafuta kiki kwenye vitu serious kaa hivi hapa. So mjadala umezidi kuwa mkubwa sana, and of course maybe kama ulikuwa umepitiwa ama umepitwa kidogo na hili sakata, basi mimi ninakuomba tu hebu pitia video zangu za nyuma kidogo hapo, then utajionea kila kitu. Yani nilisha kuchambulia sakata hili mwanzo mpaka mwisho, so check video zote, then I mean check video zetu za nyuma kidogo, then utajipatia mkasa mzima namna ambavyo ulikuwa. Bwana, ni kwamba mama mchungaji anashutumiwa kuwa alikuwa akitembea ama akichepuka na huyu kijana ambaye alikuwa ni katibu wa kanisa la Masanja, japo wengine wanadai kwamba alikuwa anatembea naye kabla hawajafunga ndoa, lakini wengi wanadai kuwa alikuwa akitembea naye hata kipindi ambapo alikuwa amefunga ndoa. So jamaa baadaye akaandika barua baada ya kuona kwamba mama mchungaji design kama anamkataa hivi na anakuwa serious na ndoa yake, basi jamaa akaandika ujumbe na kumwambia kwamba yeye anajiua na endapo asipoujibu ujumbe huo anajinyonga. Basi bwana mama mchungaji inaonesha sijui ya kujibu ujumbe huo, jamaa akajiondoa uhai. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo right now, lakini haya mambo tuyaache sasa mikononi mwa jeshi la polisi kwa sababu wameamua kuingilia wao. Basi mwanzo mzuri, au sio bana? So tutafahamu ukweli wote juu ya yote ambayo yanaendelea. Tuendelee tu kuwa wavumilivu. Naomba subscribe channel hili nizidi kukujuza updates juu ya yote ambayo yanaendelea kuhusiana na sakata hili. Bonyeza alama ya kengele unapata taarifa kila tunapo upload video mpya.